Mgunda ni mchumba tu, toka huko Kosti mwenyewe anajua sisi ndo mababa zake, mabwana zao, sisi ndo mabwana zao. Hawatuwezi kwa chochote wale. Sisi tunasema yani Simba ni wachumba zetu kwa vyovyote vile. Lungu hizo, narudia, lungu hizo kwa Mkapa tukutane.
Kwa nini mnakuwa mnajeuri sana kwa Simba lakini kule mbele huwa mnashindwa?
Yaani sio kwamba tunakuwa na jeuri kwa Simba au labda namna gani vipi. Tuzungumzie ule ni mpira, yani kwamba mpira ukweli ni mpira. Kwanza sisi makosa tuliyafanya hapa tujayafanya kule. Sijui umeelewa. Yaani wale walivyokuja hapa ilibidi sisi tuwafunge. Ila niseme kwamba tulivyopata goli moja tukarelax, tukaona kama sisi tushamaliza mchezo. Bernard Morrison analeta mambo ya utoto uwanjani nini nini. Yaani kwamba kwa kifupi mchezo tulishaona tumeumaliza. Lakini yakatokea yaliyotokea, wakatoa sare na sisi tukasema bado kwamba hatujalizika kwamba tumetoka kweli au vipi, tunaenda kupambana kule. Nadhani mwenyewe ndugu yangu kama mpira ulikuwepo unaangalia kama nilivyokuwa nauangalia mimi. Mpira uliuona, mpira ulichezwa, wenyewe wale wenyewe wenyeji walikuwa kama ndio wageni. Yaani sisi ndio tukupo kama wenyeji. Mpira uliochezwa pale, yaani yeye anakaba. Sisi muda wote tunamtaka kumfunga yule. Kwamba yani mpira tu kwamba upepo uko upande wetu, lakini kimpira ukizungumzia mpira Yanga ipo juu sana. Tuache unafiki, yani Yanga ipo juu sana, mpira wanajua. Wewe mwangalia kama mtu Aziz Ki, jamani Aziz Ki. Kuna nani kama Aziz Ki hapa Tanzania? Nikuulize wewe, nani kama Aziz Ki?
Hebu tuzungumze kiufundi kabisa. Wanasema kweli Al Hilal kule mpira mlicheza mwingi sana. Kipi ambacho kilisababisha msishinde?
Yaani ndio maana nikasema ule ni mpira na mpira na matokeo haya, kuna kufungwa, kuna kushinda afu kuna sare. Sisi tumecheza mpira mwingi lakini matokeo ya mwisho kwamba tumefungwa. Si ndio? Lakini siwezi kusema labda ni mlaumu nani, ni mlaumu nani, kwa sababu goli lilikuwa ni la mapema sana na hata sisi mashabiki tulijipa moyo wa kusema hili goli muda wote linafanyaje litarudi, lakini bahati haikuwa upande wetu. Bahati haikuwa upande wetu. Ndio, yani ndio kikubwa niseme hivyo. Yani sio kwamba tuzidi mpira, hapana. Yaani japokuwa hivyo hata ukiangalia ball position, sijui ukiangalia nini, kila kitu kwamba sisi tumewazidi wao kwa kila kitu, tumewazidi kwa kila kitu. Lakini tu ndio hivyo, bahati ilikuwa upande wao na uzuri wao walikuja kuforce goli la mapema, wakafanikiwa, wakawa wanaziwia. Muda wote wanaziwia. Wewe mwenyewe unaona kabisa na unajua kwamba Yanga ni timu ya aina gani, Al Hilal ni timu ya aina gani, lakini wamekutana na upinzani wa aina gani na mbele ya nyumbani kwao. Na wale wenzetu walitumia fitina nyingi sana tofauti na sisi. Wanamulika tochi sijui kipa usoni. Sasa zile ndo nini? Sisi huku Tanzania hatuna mipira ile. Ukiangalia sana. Lakini niseme ndo mpira, ila shirikisho kazi wanayo.
Narudi kwenye shirikisho, kabla kwenda kucheza shirikisho kuna playoff imepangiwa na Club Africain ya Tunisia. Naamini kweli mnaweza mkawamudu wale jamaa.
Sasa wewe unatuambia sisi hao Tunisia kuna mpira. Sisi huyo kwanza huyo ndo atamsema, oh Zalani yule tutaka kumpiga nyingi kwa sababu tuna hasira. Nakwambia shirikisho linakuja hapa Tanzania. Alafu na yeye anajifanya yeye wa kimataifa. Kwanza tunamtwanga tarehe 23 na yeye aenda tuletee ile kombe la kafu alete hapa. Si shirikisho tutalileta. Shirikisho tutalileta. Na hili ligi kuu tunajua kabisa tunachukua. Baada ya kumtwanga yeye tunaliweka kwanza kapuni. Hiyo kwa shirikisho nao tunaileta hapa. Na yeye kama mwanaume kweli alete kafu hapa.
Neno la mwisho kwa mashabiki wa Simba ambao wameshajipanga kuja kushangilia ushindi wa tarehe 23.
Bora wasije uwanjani maana watatoka na kilio kizito. Yaani hilo ndo angalizo langu la mwisho. Wasije uwanjani jamani, watakufa na pressure. Tunawafunga nyingi Simba, tunawafunga nyingi. Hebu angalia, hebu kwanza niwaonyeshe hata hii nembo. Mnaona? Hawa ni wanyama. Simba msije, mtakufa na mapresha bure. Yanga hatari.
Wewe ni shabiki wa klabu ya Yanga.
Kindaki ndaki yani.
Kuelekea kwenye mchezo wa tarehe 23, dabi ya Kariakoo kati ya klabu ya Simba dhidi ya klabu ya Yanga. Kwanza mchezo unautazama vipi ukiwa kama shabiki wa Yanga?
Kwanza mechi haitakuwa rahisi sana kama watu wanavyofikiria, ila mimi Simba kama mke wangu tunampakata tu muda wote anavyojisikia yani. Yaani dakika yote ile atakavyokuja mimi ni mke wangu nampakata tu. Na mechi 7 mfululizo zimepita hapo, nimeshinda 4, ka draw 2, kanifunga 1. Kwa hiyo hanibabaishi, ni wa kwangu yani.
Lakini mpira unadunda.
Hata kama mpira unadunda, ungedunda siku zingine zilizopita, kwani si walikuwepo na kosi yao bora, lakini kwa wanafunga. Au mara ya mwisho kunifunga 2016 tena kanifunga Kagere, golikipa bwana mdogo bwana nani Ramadhani Kabwili ndio alikoweza kunifunga, mpaka leo hawajanifunga. Sasa unaniambiaje hapo? Ushindi wao draw kwangu, kwa hiyo bado watoto wadogo.
Watu wanasema kwamba klabu ya Yanga mnasajili kwa ajili ya Simba. Hii imekaaje kwa upande wako?
Sio kweli. Hivi nikuulize swali mwandishi. Kila nani timu duniani, kila nchi duniani ina dabi yake, yani ina mpinzani wake. Furaha ya mtu ni kufanya nini? Kumfunga mtani wake, si ndio? Kwa mimi ninapomfunga Simba ndo nakuwa nimefurahi. Mfano mahalisia, Arsenal na Tottenham. Tottenham anakuambia yuko tayari hata kama anashuka daraja, Amalize nafasi ya 19, Arsenal amalize nafasi ya 20. Yani hataki kuwa juu, yani hataki Arsenal awe juu yake. Unaona? Huo ndio mfano mzuri kama huu. Mimi Simba hawezi akanisumbua yeye asajili. Tunajua anapopata matokeo yake kwenye mechi zake za kimataifa. Hilo hataki kuliongelea, lakini kwa swala likija swala ligi kuu atatulia tu hapa. Hapa lazima afungwe.
Mmepoteza mchezo wenu wa kuingia kwenye makundi dhidi ya Al Hilal. Unahisi kiufundi kabisa kitu gani ambacho kimewafanya mfeli?
Sisi ni tuseme ni bahati mbaya kwa sababu mechi ya kwanza tulitengeneza nafasi nyingi sana lakini tulishindwa kuziconvert. Kwenye mpira hiyo ipo, inatokea. Lakini hata mimi wakati na watoto wadogo wadogo nilienda mpaka nikacheza makundi. Nakumbuka mara ya mwisho mimi kucheza makundi ilikuwa ni kombe la shirikisho, nimeenda na watoto wadogo kina Yohana Mkomola wale, kina Maka Edward, kina Ramadhani Kabwili, ndio nilioenda nao kucheza wakati wale wakubwa wamekataa, sisi klabu inaanza kudondoka kiuchumi. Lakini sisi hatukuyumba, tukaenda na wale watoto tukacheza, matokeo tukamaliza, japo tumeweza wa mwisho kwenye kundi, lakini tuliweza kufanya sababu Simba njia anazopita tushazijua mpaka anapata yale matokeo. Kwa hiyo tulikuwa tumsubiri kwanza kundi atakalopangiwa, naye ndo atajua kwamba kweli anajua mpira ama hajui.
Moja ya mwaka ambao mmefanya sajili kubwa ni mwaka huu. Ni mwaka ambao mmefanya sajili za vitisho sana, mlikuwa mnatangaza watu usiku wa manane, watu wamelala saa 7, saa 8 mnatangaza wachezaji. Unaamini kwa wachezaji ambao ulikuwa nao pamoja kwamba wamekufilisha kuelekea kwenye klabu ya mabingwa Champions, wataweza kuifunga Simba kweli?
Simba mtu mdogo tu anafungika kirahisi kabisa. Kirahisi kabisa. Kwani mechi ya ufunguzi wa ligi ilikuwaje ya Yanga ya Jamii? Walitangulia mapema tu. Kilichotokea? Si uliona mwenyewe kilichotokea? Nakuuliza mwandishi nijibu kilichotokea ulikiona?
Tukumbushe kilitokea nini?
Aha.
Kilitokea nini?
Pasi mbili wanacheza wenyewe, wanaachia mipira pasi mbili inapigwa pasi ya tatu namkuta mtu mwenye haki zake timamu, mzee wa kutetema, Fiston Mayele anapiga hapa na mbande. Watu wanafungwa. Goli la pili hivyo hivyo, mtu anaanza nyuma, mtoto mwenye akili Dickson Job umeona alichokifanya. Akaona pale kuna shimo. Unaona shimo kafanyaje? Kaupeleka mpira, mwanaume yule kageuka. Wanafikiri labda mwanaume atakuwa ameotea, kumbe kashasoma akili zao. Angalia alichowafanya. Yule yule mbabe alikuwa anajifanya anajua kumkaba, kampitishia pale pale, alafu goalkeeper yuko nyuma, hamna anachokifanya. Shuti limepigwa mbali. Sasa watu kama wale, hiyo moja. Lingine angalia tulichofanya Mwanza. Sisi ni watu ukiona hapa tunashindikana, tunapiga hapa na mbande. Imo.
Rekodi inasema kuanzia mwaka 2019 mpaka sasa miaka mitatu, Simba na Yanga wamekutana mara 8 kama sikosei. Kati ya hizo 8, mara 4 wamesuluhu, mara 3 mmeshinda, mara 1 Simba ameshinda. Unahisi kitu gani ambacho Simba wanafeli au mnawazidi wapi Simba mpaka mnawafunga?
Simba hatuogopa. Sisi ndio wakubwa, tumeanza kuzaliwa. Mtoto lazima muogope mkubwa. Sisi tumeanza kuzaliwa kabla yao, kwa lazima watuogope sisi. Sio hii tu kwamba unavyoona hapa. Hata ukianza historia huko nyuma, sisi tumeshamfunga mara nyingi zaidi, sasa hivi karibia 42. Yeye ndio kwanza na 31 siku nifunga mimi. Kimagoli kuchukua ubingwa anishinde, bado mtoto mdogo. Kwa atanisumbua utasha wewe unabaika kwa hilo. Sio hilo, ni swala la kawaida kwa mimi kumuongoza tu yule. Hana lolote.
Anaenda kufa ngapi?
3-0. 3-0.